Mnaenda out hadi to have drinks. He comes home late and he comes while drunk. So what am I supposed to do?
Na si wewe ndio ulikuwa na yeye au?
Na sikuwa na yeye out.
Na si ati alikuwa na maboys.
Na aliniambia, Grace ananipigia simu ananiambia nimeenda kuongea na Brayo. It will be a talk of like 30 minutes, then itakuwa solved. And then suddenly the next day anaamka and everything is okay. We haven't even talked, we haven't addressed any issue, and he's acting all normal. So it's been going on for the past like 6 months. I don't know what is happening. I don't know why everything is just confusing after she came in.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, tuko on road to 160,000. So let's get there. Naomba to subscribe. Thank you so much for the far you have brought us saizi. Na niliwaambia last week ama last time, 60% of you hamja subscribe. So I'm always going to give you a second. Eh? Watu wangu wa Premiere, I'm giving you a second. Let's subscribe right now. Right now. Okay, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na kama kawaida, I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje, and then we can continue with our conversations. How are you, sir?
Hi, I'm Brian.
You're Brian. Aya, salimia Angels, waambie uko aje.
Hi, niko poa. Naitwa Brian. Nimefurahia kuwa kwa show.
Okay, thank you so much. Hi.
Hi, I'm very fine.
How are you? Say hello to Angels, waambie jina.
Hi, Angels. My name is Joy, and I'm glad to be in this show. Yes.
Okay, so Joy, this is your home.
Yeah, this is my house and my boyfriend.
Oh, this is your boyfriend. Hey, mmekaa pamoja kwa muda mgani?
Like 4.5 years.
4.5 years.
Yeah.
Hey, mnapendana?
Yeah.
Sana, sana.
Sana. Okay. Hi.
Hi, I'm good.
How are you? I want you to say hello to Angels, waambie jina.
Hi, I'm Grace. Yeah.
Kwaje Grace?
Niko poa.
Do you know why we are here today? Ama hauna idea?
No, sina idea.
Aya, so Grace, wewe because hao wamesema they are a couple, wanapendana, wewe ni nani kwao? Do you know them?
Yeah.
Unawajua kivipi?
So, mimi ni best friend ya Joy.
Oh, okay. You are best friends.
Yeah. So, nimewajua Joy tulikuwa high school na yeye.
Okay.
Yeah. So, tumekuwa best friends since high school. No, yeye ndo akaniintroduce to her boyfriend. Yeah, Brian.
And are you glad to be part of this their family?
Yeah. I'm very glad kwa sababu wako poa, wako poa.
Okay, so Joy, of course you reached out to me ukaniambia kuna mambo mingi sana ungetaka to discuss, and that's why we are here today. Grace anasema she is your best friend na hajui like yeah, hajui kwa nini tuko hapa leo. She doesn't know why we have cameras. Do you know why we are here today?
Yes. About our relationship.
About your relationship.
Yeah.
So mume discuss before, maybe you can let us in on what is happening ndo tujue how to move forward.
Okay, let me make everything simple. So, like she has told you, she's my best friend since high school, and Brayo has been my boyfriend for 4.5 years. Lakini, last week I went out to buy some things we needed in the house. And then when I came back in, si kufunga mlango, so mlango haikuwa imefungwa. When I came in, I don't want to say I saw it, but I think I found them making out in my living room. So I tried to,
You found them doing what?
I found them making out in my house. You with my boyfriend.
Were you making out in her house?
No, mi nilikam, nilikuja juu yake, unaona? Like nilikuwa na mcall, hakuwa na receive calls. So nikasema maybe acha tu niende juu hata mimi si ati naishi far away from here, ni walking distance. So nikasema acha tu nikam. Si mi nikakuja nikapata boyfriend yake hapa. Yeah, na Brayo pia si ati si best yangu. We were just talking. So yo making out sasa sijui ameitoa wapi. Hiyo ni mentality yenyewe amejiwekea, unaona?
So mi nimejiwekea mentality, the fact that I found you and my boyfriend kwa hii couch.
You think I'm making things up?
Are you sure it was me? Yes, nilikam, but ni mimi.
So now you're trying to make me, we kwani uongei wewe? Ama you are not here?
I'm here.
Aha, what happened? What did I see?
No, hatukufanya kitu. Sisi venye yeye alikuja tu kukuona wewe, hakuja kuniona mimi.
Yeah.
Na hakuna kitu yenye tulifanya.
Sa kwa nini ni like you, so unajua niko na boyfriend. Sa kwa nini nitake boyfriend wako?
Sasa unafikiria saizi boyfriend yako akijua you spend some time with my boyfriend in my house alone, ataichukulia aje?
No, anamjua. Si ati amjui. Hatujai make out. Unaona, we ni my best friend, yeah? Ye pia ni boyfriend yako. Hatuwezi make out. Mi siwezi, niko na boyfriend yangu, unaona?
So where you have someone on you, wewe uko na boyfriend.
Eh, niko na boyfriend.
Na boyfriend yako na hawa, wao mna hang out pamoja nyi wote?
No, sometimes. Ni venye yeye anakuanga busy, unaona, anafanya hii job ya kutravel travel. So ye hukuanga busy. So mimi most of the time si ushindanga na Joy na Brayo tukienda hizo ma events nini out, akienda na Nicole twende, nikiwa free namwambia ni unakuwa available.
Na mbona usemi mara nyingi ninatokanga wa kwanza unabaki na yeye? Why are you always last, the two of you? Unajua Angel, let me tell you. There was an event we went, I think last month. So we stayed there and then it was like 10. We were supposed to go somewhere. So he said he can't leave her alone. And we had already agreed we are going.
Why?
Sasa mimi, he told me to just leave. So I left them.
So wewe ukaenda event wa kwanza, yeye angoje best friend yako wakuje na yeye.
Mimi nilitoka nikaenda. Sasa mimi nifike venue yenye tulikuwa tumeplan kwenda, ndio I make sure amefika home. Is that even realistic? Is that even realistic?
So
No, hakuna kitu kama hiyo sababu
Kitu iko ni kwa nini yeye atoke wa kwanza kama hataki kutuacha na yeye, unaona? Si achukue boyfriend yake aende na yeye. So unaona saa maybe yenda boyfriend yake anaona ampei time, unaona? So kwa nini amwache? Alafu aniache na yeye nda kuje back ani blame aseme oh, you know, it's not realistic nini nini. No.
Unajua wewe sijui ni nini unasema by the way. You're
Hakuna.
na mimi siwezi wacha huyu kwa nyumba yangu ati tunaenda na huyu tuwache huyu peke yake kwa nyumba yangu.
not making even sense wewe.
Hiyo ni mbaya. Unajua aje kama atafanya kitu mbaya kwa nyumba?
Lakini I didn't leave the two of you. I didn't leave the two of you.
Si nimekuambia reason.
I left you alone. Haya, ndio hiyo reason. Sawa. She called me, I didn't speak. I left without my phone because of course I was using cash. So kama umepiga ukaona si yuko, why don't you just chill? And you see every time she calls me na sichukui simu, me who call back. Why didn't you wait for me to call you back? Mbona?
Like, acha nikwambie. This is not the first time nimekupigia na ukakosa kureceive.
Huyu msichana ni nini anasema huyu?
Tulia usikie Joy. This is not the first time nimekupigia ukakosa kureceive. Mi ukupigianga na last time ulikosa no, last time ulikosa kureceive ukaniambia so unaona nimekosa kureceive and huwezi come ujue nini nimefanyika.
Do I not call back? Do I not call back?
So this time nikikuja tena ni kitu mbaya. Unaona, last time ulicomplain, this time nimekuja and then unasema we are making out with their boyfriend.
Haya.
Sasa huyu ni mtu wa
Respectfully and please don't get personal, sawa?
hakuna hapo.
Haya, ebu skiza Angel. Let's put it like this. You see, every time I'm in the house, she distances herself from my boyfriend. Venye tu umepata tukiwa tumekaa amekaa huko, si tumekaa hapa.
Yes.
Lakini that one time when I'm not here, I just came in, wamekaa on the same couch at the same corner. Surely, hii corner ni ya kukaa watu wawili na venye kuna viti nyingi zimejaa huku. We msichana wewe. Wewe. Haya.
Tusikosane Joy, please. Acha nikwambie.
Now let me ask you, Brian, kwa nini wewe hauchangii hapa? Is it that you are with this girl? Are you dating this girl?
No, I was not dating that girl. This is just yani hii ni kitu ambayo huyo anasema tu kitu yenye hakuna.
Mpaka nimekuwa huyu siku hizi.
Sababu hakuna wakati yenye tushawahi date na huyo dem.
Nimekuwa huyu siku hizi, si ndio?
Joy anasema tu kitu yenye hajawahi akibeba.
Hey, Jesus Christ.
Hakuna kitu yenye tumewahi fanya na huyo dem.
Kai.
Hakuna.
Mimi nakupenda wewe.
Ebu kwanza nyamaza. We unaongea huku ukiwa kama nani wewe?
Hakuna kitu yenye tumewahi fanya na huyu.
Let's talk to your man. Let's talk to your man.
Hakuna kitu yenye tumewahi fanya na Grace. Mimi nakupenda wewe peke yake. Hiyo maneno yenye unasema yote hakuna kitu imehappen.
Na wewe mkikuwa na issues huwa mnazisolve aje nyi wawili?
Huwa mnakaa chini mnaongea?
Ya, huwa tunakaa chini tunaongea.
Wakati uliwapata wakimake out kwa kiti, did you ask your man?
He never wanted to talk about it. So mimi, I just gave him space. Mi nikaenda kwanza kwa mamangu. And then I just came in today.
So you just came back to your house today?
Yes. Of which, after nimekuja, before I came, there is a neighbor of mine, ni rafiki yangu sana. She told me that she sees my best friend coming here ever since I left. So I'm trying to piece everything up na I'm not anakujanga daily.
So tangu utoke kwa hii nyumba imekuwa how long? Imekuwa how long tangu A whole week.
It's been like a whole week juu. The incident was, I think, last week, yeah.
Okay.
So ukicount last week until today, from last week Tuesday, leo ni Thursday. Leo ndio nimekuja. She told me every day since the day I left, huyu amekuwa akikuja. Which makes it.
So ngoja. Wewe umekuwa ukikuja hapa kwake kama hayuko?
Si nimeshasema nilikuwa nampigia na receive. Huyu demu Joy. Kila saa nikimpigia receive, na the last time nilimpigia si ndio yali complain. So nikasema maybe kuna issue, unaona, acha niende nione. So mi nilikuwa na come niki confirm ako hayuko, ako hayuko each and every day.
Aya. Now let me ask you something, because she left this house because aliwapata mkimake out na boyfriend yake. Did you know about that? Were you aware of that situation?
Hakuniambia anything, unaona, ameninyamazia.
Okay.
I started texting her, hakuwa na reply, unaona.
Na wewe wakati unakuja hapa, were you finding the man in the house? Didn't you ask him kwa nini Joy hayuko kwake?
Si hakukuanga ananijibu. Like yeah, hakuwa
The man was not answering you?
And what were
ananijibu.
Mimi nilikuwa namuelezea, ilikuwa akikuja, anakuja kuulizia Joy.
you doing here?
Okay.
Mimi namuelezea kuwa saa hii Joy hayuko, ameenda nyumbani kidogo atarudi. Hivyo ndio nilikuwa nikisema, lakini venye huyo anasema, venye Joy anasema sio poa. Sababu mimi hakuna siku yenye nishawahi lala na huyo msichana.
Haujailala na huyu msichana.
Na sijawahi date naye.
So hata wakati your wife is not in the house, huyu akikuja, you are just letting her in the house.
Ya, sababu ilikuwa mimi most of the time huwa tunawacha mlango wazi.
Okay.
Unaona? So tukiwacha mlango wazi huwa anakuja ana knock na ananipata mimi nimekaa kwa kiti na watch. Sasa akinipata nimekaa kwa kiti na watch, namwambia karibu, anaingia. Sasa akiingia hivyo tu, lakini hakuna kitu ingine yenye tushawahi fanya.
So wewe kwako hausikii vibaya because sasa kama bibi yako ametoka kwa nyumba one week amerudi kwao, kwa nini haukumuendea?
No, mimi nilitry kumpigia simu kuongea na yeye, lakini sasa yeye hakutaka kunielewa.
Okay.
So hivyo ndio ilikuwa.
Acha nikwambie, unaona Joy, yeye hukuanga tu hivyo, anakuanga na anger issues each and every time, unaona? Like anakuanga, sijui anakuangaje. Every time akiwa kwa relationship anaona ni kama it's like mimi naweza chukua chali yake, na sijaiona, sijui reason kwa nini.
So this is not the first time this situation is happening.
No, it's not the first time. No, si mara ya kwanza, unaona?
Okay.
Hata hiyo high school bado, tukiwa high school na yeye, bado alikuwa anasemanga nataka boyfriend yake, unaona? So this is not the first time. Yenye this time tena, yani amemake an accent yenye anasema I'm making out na boyfriend yake kwa living room, kwa yani like unaona hiyo tu inanikalia disrespect, unaona? Cause ni best friend yangu, sijui tunang'ang'ania nini. We've been friends since sielewi. Kama saa hii mi sijui, I don't know. Ati ameenda kwao, amerudi. Mimi nilikuwa nakuja kumtafuta kama beshte. Unaona beshte yako saa akitoka, si unamtafuta? Nampigia shiki. Nikasema acha niende penye najua anaweza patikana, naenda hapo, ayuko. Each and every day. Yenye huyu mtu mwenye anashinda amemwambia ati nakujanga hapa, amuite amwambie kama ashaitupata tukifanya kitu mbaya na boyfriend yake. Yes, ni kukuja, siwezi kataa, nilikuwa nakuja. But kufanya kitu mbaya sijawahi.
Sasa unakuja unakaa kwangu kama si yuko. Does it even make sense? Unakuja unakaa huku na mnakaa. Okay, neighbor akona atajua aje akiwa nje chenye mnafanya ndani. You know it's not even adding up. Unajua hivyo. Yani I've been away for a whole week. Umenikosa the first day, umenikosa the second day, umenikosa the third day. Now you have the audacity to still come to my house the fourth day. How? Is it even adding up?
We, acha nikwambie Joy. Nikikam au yuko. Si nitakuja kila siku mpaka siku yenye nitakupata.
Mbona we na wewe mbona hata anaingia kama si yuko?
Lakini babe,
Mbona anaingia kama si yuko?
sasa si ni rafiki yako, si ni rafiki yako na mruhusu, si ni rafiki yako na mruhusu kwa
Why are you even babying me? Anakuja kufanya nini huku kama siko?
Anakuja kufanya nini?
Sasa wewe ndio uliniintroduce kwake.
Si umwambilie tu kwa mlango, si umwambilie tu kwa mlango, si uko naende shughuli zake.
Na si wewe nani
Wewe ndio
Unaingia
alikwambia uende?
uliniintroduce
ndani.
Wewe nani
kwake.
Ati nani aliniambia niende?
alikwambia uende? Si ungekaa hapa na boyfriend yako basi.
This is my relationship. You don't teach me how I'll move it.
Bas, acha nikuambie pia mimi utaniambia venye nitafanya, sawa? Ni relationship yao, stick to it, sawa?
And you should also stay with your boyfriend, leave mine out of
Kaa ndani ya hiyo relationship.
Babe, babe.
everything.
Acha nikuambie.
Kwanza hakuna mambo ya babe hapa.
Babe,
Ebu tell me, why do you even come to my house? Mi nakujanga kwa boyfriend yako. Do I even hang out with Mato? Imagine these two even go out on dates. These two. Ati they are just friends.
Si ndio?
Now, you want me to buy that. Unataka ni... Yani, ebu...
Wana, wait, wait, ngoja kidogo, unapelekanga huyu out on dates?
babe, babe. No, tunaendanga tu kutembea.
Okay.
Kidogo.
Tunaenda tu kutembea kuzunguka kidogo kidogo alafu tunarudi, lakini hakuna siku yenye tumewahi date na huyu dem.
So wewe your boyfriend is called Mato.
Yeah.
Na yeye anasema she does not hang out with him.
Si nimekuambia Mato hakuangi around.
Okay.
Yeah, so ndo hiyo ndo reason yenye angekuwa around akiwa every time akiwa si uendanga pamoja.
Okay.
But juu mostly anakuanga ana travel, yani mtu wa kutravel, so that's why si hanging around na yeye, mimi kuanga na hao wawili. But sasa sielewi kwa nini Joy ana take it, yani ana take it the wrong way, sielewi. Ameshindanga tu akisema oh, unapenda Brayo, sijui nini, sijui nini. Kuna siku hadi alinidea. Kuna siku Joy alinidea ati ebu text Brayo umwambie meet up, eh? Alafu nionyeshe hiyo text.
Na akakubali.
Unaona?
He accepted. And inside the chats, alimuita babe. Am I lying? Am I lying? Did I make up the message? Si ziko kwa simu yake ukimuita babe, na bado pia mimi unaniita babe kwanza.
Lakini babe si ni jina pia.
Jina ni jina, mbona sisi wote tukuwe na jina moja? Ama Grace, is Grace hard?
Lakini si wewe huwa nakuita tofauti.
Is Grace hard? Ni ngumu kumuita Grace.
No, it is not hard. It is not hard. Lakini si wewe tumedate miaka yote hiyo, mbona?
Sasa yeye pia kwa nini?
Ebu shut up by the way. Ebu nyamaza wewe.
No, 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 no.
Ebu nyamaza wewe.
Acha nikwambie Joy, tulia.
This is my house. You don't tell me what to do. I do what I want. Juu there is no way, mimi, I wake up early in the morning, I prepare my boyfriend and I go to work, sindio?
Babe, wacha hasira.
And then the money that I'm earning, mi umpatia do akitaka. He doesn't share his money with me.
Wait, he doesn't share his money with you?
Na mimi, he doesn't share his money with me. He doesn't send me money.
Why?
I don't know.
Nani ana pay the bills in the house?
Na ili, I pay the bills in the house.
Wait, ngoja hebu tuanze hapo. Huyu ndiye analipa bills zote za nyumba?
Ndio analipa. Yeye ndio analipa.
And he's at work. Na pia yeye ako kazi.
Kwa nini wewe haushughuliki like the man of the house?
No, huwa mi huwa na try kumwambia kuwa wache mi nishughulikie, lakini anasema wacha yeye alipe sababu so
What kind of man even asks? Mbona uulize? Kwani you can't do the payment on your own and
Na wewe mbona ulipe na unajua ni kazi ya mwanaume? Mbona ulipe na unajua ni kazi ya mwanaume?
you know you don't live here. Unajua you don't live here.
Like unajua nini?
Na kwanza I've not even mentioned I went to work and you spent the entire day in my house.
The reason why, no, no. Yeah, the reason why your boyfriend anafanya hizi stuff zote, sijui kama maybe uliona kama ni mimi ama ni msichana mwingine, maybe kama ni msichana mwingine. The reason why kwa nini anafanya hizi vitu zote ni kwa sababu wewe umeamua kukuwa mwanaume in the relationship. Umeamua kulipa bills. We ni dem, unalipa bills. Kwa nini ulipe bills? Unambuyia stuff, kwa nini asikununulie? Alafu unakuja unaniambia meddling. Unaniambia nini?
You see, there was a time my mom was sick, really, really sick. You know about it.
Hebu kwanza before tufike hapo, huyu wewe kwa nini uko na mauchungu ukimwambia hivyo kuhusu hizo vitu zote?
Acha nikwambie. Tangu lini madem wakaanza kupay bills? Kama yes, unaweza pay kama unaishi peke yako. Unaishi na chali yako na nyumba ni yenyu. Kwa nini ulipe?
Mimi actually sijui amejua stories za mimi kulipa bills wapi.
Uko na mahitaji.
I've never told her. We've never sat down as friends and talked about me paying the bills in this house.
No, si amesema tu sahi sahi. Si umesema ulikuwa unalipa bills.
So you mean umejua saizi?
Yeah. Sasa ndio nashangaa kwa nini.
You know, right now I buy him stuff. I've not mentioned about that, but unajua I buy him stuff. How do you even know?
So wewe pesa yako inaendanga wapi?
lakini pesa yangu huwa naweka, huwa tulikuwa tumeplan vizuri na huyu, tutafute mahali tununue plot tujenge, unaona. Lakini sasa tukawa tumeagree kuwa yeye atakuwa analipa nyumba, unaona.
Okay.
So mi pesa yangu ni ya kusave, lakini sasa yeye akaamua kufanya kila kitu.
So wewe yako una save tu, una save tu.
Ndio na save.
Okay.
Hivyo ndio iko.
Na hiyo ndio ilikuwa agreement.
Yeah, ilikuwa agreement hiyo.
Okay.
So na tumekaa kwa relationship like 4.5 year.
Lakini nashangaa leo wiki moja tu wanasema ati mi nalala na friend yake, aje sasa.
Unajua, we had agreed I'd be paying rent. Yeah, venye anasema it's true, and then he saves his money. Lakini there was a time I went through his phone and whatever I saw is literally contradicting whatever they are saying. So I failed to understand how Grace, Grace, why do you even chat with my boyfriend? Do I even call your boyfriend? Do I call him at any time?
Kia Joy, ukiwanga na problem unapigianga nani? Si unanipigia unaniambia aki mimi nimechoka, hebu we jaribu kumwongelesha. Si wewe? Si wewe? Si ni wewe? Sasa sahii unaniuliza why I chat with him. Nani wewe ndo the reason why. Unanipigia unaniambia nimuongeleshe. Nikijaribu kumwongelesha ni issue.
So she calls you when they have issues, uongeleshe chali yake.
What do you want? Yeah. Yeah, ananipigia ananiambia like, hello Grace, niko na issue, sijui leo Brayo sijui amefanya nini. Oh, nasikia sijui Brayo amefanya nini. Oh, sijui Brayo sijui nini. Mimi niko hapa namwambia, na mimi huku namsaidianga sana, namwambia okay, so unaonaje mimi nifanyaje? Da, mimi nimechoka, hebu jaribu kumuongelesha. Unaona? So mimi ujaribu, and every time, mara ngapi relationship imeanguka na mimi ndo nikasimamisha? Mara ngapi? Mara ngapi? Si ni mara mob?
Na hiyo ndio maneno yenye huwa tunachat, hakuna maneno ingine yenye huwa tunachat
Hakuna. Hakuna.
So mi naonanga
zaidi ya hapo.
Huwa mna chat maneno gani?
vitu zangu.
Huwa tunachat kuhusu huyu anamwambia kuwa relationship yetu iko hivi na hivi, Brian amefanya hivi na hivi, unaona. Sasa alafu anaambia Grace, Grace akini text mimi anajaribu kuniongelesha, unaona. Hata wakati mwingine wenye huwa tunatoka, huwa tumetoka kuenda kutembea ili ajaribu kuni refresh mind, anielezee kuwa wacha kupeleka hivi nini Joy, wacha kupeleka hivi Joy hivi na hivi, unaona.
So when you guys meet, when you guys talk, you are talking on behalf of this relationship.
About yeah, exactly.
Yeah.
Sasa sijui yeye anafikiria nini.
Sasa, and what explains the fact that when you go talk to him, as in hata ukiangalia venye ye manage resources, he's a really big spendthrift. Lakini I fail to understand how, see, if you're talking about our relationship, see, it's just a cup of coffee. Lakini sasa mmeenda hadi McDonald's, surely mnaenda out hadi to have drinks. He comes home late and he comes while drunk. So what am I supposed to do?
Na si wewe ndio ulikuwa na yeye au?
Na sikuwa na yeye out.
Na si ati alikuwa na maboys.
Na aliniambia, Grace ananipigia simu ananiambia nimeenda kuongea na Brayo. It will be a talk of like 30 minutes, then itakuwa solved. And then suddenly the next day anaamka and everything is okay. We haven't even talked, we haven't addressed any issue, and he's acting all normal. So it's been going on for the past like 6 months. I don't know what is happening. I don't know why everything is just confusing after she came in. No, I don't know. And the way they are, his phone, I used his phone last week before I left. Na nikaona, that's why I didn't talk to him. I didn't even confront him about his phone. Lakini chats zenye wako nazo na huyu, na ile pesa yenye anamtumia, it still doesn't make sense.
So unatumia huyu hadi pesa?
No, kuna wakati huyo alikuwa na shida. Akaniomba, akaniambia nisaidie na pesa fulani, nataka kutumia, nikasema sawa. Nikasema kwanza nilimwambia ambia Joy, akasema kuwa Joy ameniambia hana. Sasa akaniambia mimi basi ni msave, nikasema sawa, haina shida. So hizo pesa ndio zenye nilituma, lakini hakuna kitu, hakuna ati pesa yenye nilimtumia for free, aliniambia hata ni refund. Unaona?
Wewe ngoja.
Na mbona hajai refund?
Si kwa sababu sijaipata job.
So
Ngoja hata nikuulize, wewe huyo ashai kukucall akikutext akikwambia ati nisaidie?
She has never asked for money. She has never asked for money.
Okay.
So about her telling him that she asked for money from me, nikamwambia sina, I don't know about that part.
So these are cooked up stories.
Juu that is a cooked one. Juu huyu hajai niambia ako na shida nikakosa kumsaidia. Actually, every time after I get my salary, I pay all my bills. After my bills, we go out. True or not true? And after I go out with you, he takes you out alone without me. So bado sielewi venye mnamaanisha.
So wewe ukiwa na issues na your partner, you'd rather talk to Grace about it.
yeah, huwa tunaongea na Grace sababu huyu ndio huwa anamtuma Grace, unaona. Sasa akituma Grace, mimi nami nitakuwa nasema like Kweli huyo ametumwa na Grace, sasa ametumwa na Joy, I mean. So akitumwa na Joy, mi nasema like ni sawa, wacha nimsikize, ni friend yake, unaona.
Kwa nini hawezi ukakuja kwa your partner direct
So
Sababu Joy anakuanga na anger issues.
mwongee?
Joy haizi kaka chini ati sasa amekusikiliza, ati sasa ndio Joy amekaa ati ongea sawa nakusikia. Ananga hiyo. Ye ukuanga tu, yani anakuanga tu na anger issues. Utampata sijui amefanya nini, oh, amechukua vitu amerusha rusha. So kumuongelesha inakuanga shida, unaona? So huyu Brayo kila saa akitaka kitu anakuja ananiambia, hebu enda ujaribu kuongelesha ule best yako, unaona? Pia the same way venye ananitumanga, wewe ndio ujaribu kuongelesha. Mimi nikienda naweza mfanyia kitu mbaya.
Na
Hivyo ndio venye uniambia, unaona? So like dem akishaanza kusema hivyo about boy wake, unaona hata huyu kijana amechoka. Sasa kwa nini aniingize kwa hiyo nini shida?
Sasa juu amechoka, you think you have the right, you think you have the right to come and go out, hang out with my boyfriend since nimechoka na sitaki kuongea naye. You know there was a time tulikuanga na issues. So mi nikasema wacha niongeleshe Mato juu ni rafiki yake, waongee, si ndio? So I went and confronted Mato. Mato akakuja akamwongelesha. Suddenly he came home while drunk and started throwing things at me, kuniambia ati I'm hitting up on Mato sijui nini, simply because nilienda nikamwambia this and this happened and I need you to just help us, like tuongee, si ndio? So after huyo amekuja ananiambia oh, ati tukikuwa na mashida wewe unaendea Mato, na hiyo ikakuwa the end of it. So mimi tukiwa na issues, me I opted basi say go for a girlfriend. Lakini pia yeye I fail to understand how mbona hajaiongelesha Mato about anything that happens between us. So anafaa niambie kwa nini ni Grace all the time. Grace came in the picture just the other day. We've been friends for long, lakini unajua ile yenye ananiuliza, hey babe, salary imeingia, okay, kila kitu iko sawa, lakini you've been going out as in concurrently. Sasa I explain I have a friend. Sasa he wanted to know the friend. I introduced him to Grace, si ndio?
So wamejuana tu recently.
Recently.
Okay.
And recently is when we've started having issues.
Okay.
Recently, after she came in the picture.
Yeah.
So mimi, I'm trying to understand mbona before yeye tulikuanga sawa.
Yeah.
Yani if we had an issue, we'd talk the two of us. And then tuna solve issues zetu na hiyo story inaisha. Lakini sasa after she came in, I don't know
So wewe una feel kama huyu ame take over your place, ni kama hao ndo wanasikilizana sana.
exactly kuniliko. So it's like
no, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Sababu gani? Huyu mimi huanga nikienda nikipata salary yangu huanga naiweka sababu huyu venye tulikuwa tumeagree, unaona. So alafu hiyo wakati yenye huyu tumejuana na yeye, mimi hata huyu ndiye aliniintroduce kwake, unaona. So wakati aliniintroduce kwake, mimi sikukuwa na ile yani roho ya kusema ati naweza date msichana kama huyu, unaona. Na hatujawahi date, na huyu akiwa na hasira huwa ni mbaya.
Kwa nini unashinda ukimuita huyu? Is she not your girlfriend?
imagine.
She's my girlfriend, but ni venye
And then
Ulimkatia aje? How did you guys meet?
we met at school. We met at campus like yeah, 4 years ago.
Mkaanza ku
Tukaanza relationship, so from there tukaanza kudate, kumeet, baadaye ndio tukakuja kukaa pamoja
After how long?
after 2 years.
2 years.
So mmekuwa pamoja for 2 years mkiishi.
Tumekaa, yeah, kukaa kwa nyumba moja 2 years, 2.5 years.
Yeah.
And then sasa like 2 years after tumekaa pamoja, you know, now he noticed I was hanging out with friends na akataka kujua ni nani. So I introduced them. After introducing them, everything was running smoothly until one time tumeenda event, like ni event nilikuwa nimeitwa juu ya job and stuff. So like I'm tired of course juu nimeshinda job. So I'm telling him juu in the evening we were supposed to go this place and do this, like si twende. Ananiambia no, we can't leave Grace. Namwambia Grace is okay. Ananiambia no, you need to talk to her. I went and talked to Grace. Nikamuuliza Grace, do you want to go right now? Akaniambia no, I want to, as in anataka tu atulie kidogo and then she'll leave. Can you imagine? I left alone. He told me to just go. Na akabaki. He didn't come back that day. He came back in the morning.
Na nani alikuambia tulikuwa pamoja? Yes, akurudi, but that doesn't mean that tulikuwa pamoja na yeye.
Sawa, it doesn't mean mlikuwa pamoja na yeye, but ujue I asked Mato if that day, if that night, juu I called him at night nikamuuliza ka Grace amefika, akaniambia hajafika. Mato told me in the morning ndio Grace anafika. The same time huyu anafika. So it rang a bell, but actually I didn't take the matter personally juu she's my friend, si ndio? Na wamejuana juzi. So after some time he's taking her out, sijui ati I need to go talk to Grace, even while we are not in an argument really. Anaenda, wanaenda.
Moja.
Mimi hiyo day sikukuwa na Grace. Hiyo day mi nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu.
So coincidentally pia Grace hakuanga kwake.
So sasa mi sijui kama alikuwa ameenda wapi, sijui, lakini mi sikukuwa na Grace, nilikuwa nimeenda kutembea kwa rafiki yangu. Na huko
Rafiki yako mgani? Wewe unajua mabeshte wake?
Na wajua wote mgani?
si ni Kevo. Kevo ndio nilienda kutembea kwake. So venye nilienda kutembea kwake alikuwa na birthday. So hiyo siku ilikuwa ni bash yake. Sasa hiyo bash ikabidi tulale huko ndio kesho yake nirudi. Lakini sikuwa na Grace hiyo siku.
Na did you explain to your partner ulienda kwa Kevo juu alikuwa
Hiyo siku nilikuwa alone.
Haezi sikia,
na bash?
No, he didn't.
haezi sikia.
He didn't explain.
Joy ni mtu mwenye haezi sikia.
Okay.
Na kwa nini coincidentally pia wewe ulipeana the same story, ulikuwa kwa Kevo bash, of which Kevo
Unaona? Sikia. No.
Wait, pia huwa aliambia Mato alikuwa.
pia yeye aliambia Mato alikuwa bash, of which it's a surprise juu mimi sikuinvitiwa na Mato hakuinvitiwa.
Yeah.
Sa ikakuwa Kevo anasema alikuwa na bash akasahau kuniinvite tukiwa na Mato, akawa invite. It doesn't make sense.
So wewe ulienda na Brayo kwa bashi ya Kevo pamoja?
Sijui kenye huyo anasema. Sielewi.
Wewe ulikuwa wapi hiyo night? Did you go to the birthday like you told your boyfriend?
Yeah, nilienda birthday but Kevo ni wengi, si moja.
Okay.
Kevo ni wengi. So maybe ni coincidence, unaona?
So wewe bashi yenye ulikuwa haukuona Brian? Na wewe Brian, bashi yenye wewe ulikuwa ya Kevo haukuona Grace?
Mimi sikuona Grace.
Kai.
Na nilikuja nikaelezea babe wangu Joy.
Okay.
Nikamuelezea kila kitu, kumuelezea kila kitu, lakini sasa yeye anakuanga na ile hasira ya haraka. Akajam sasa hataki kunisikiza, akatoka nje. Sasa mi nitafanya aje?
Okay. So because hapa naona kuna mambo mingi sana yenye mmeanza kuongea hapa, we need to discuss a lot more because we cannot be carrying someone for a fool. If you saw something and if you feel something and your gut feeling is telling you something, you should always listen to it. So angels, I am coming back. Mniambie what we are thinking. We are going to get to the bottom of this. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.